Inauliza swali. Je, ni nini kinakuleta kwa Mungu? Alright?
Amen.
Je, ni nini kinakuleta? Ni kwa sababu gani wewe wamtafuta Mungu? Alright? Tafakari ya babu inauliza hivi, je, ni uoga? Kama ni uoga, kuna maandiko kukuhusu. Alright? Kasome kitabu cha Revelation. Andikeni mahali. Kasome kitabu cha nani? Cha Revelation 21:8. Ndio kama ni uoga uondoke kwa uoga. Ujue wewe ukiwa ni muoga unafananishwa na nani? Bali waoga, hebu sema ni bali waoga. Bali waoga na wasioamini. Kwa hivyo waoga, wasioamini, alright? Wachukizao, wauaji, wazinzi, wachawi, na wao wanaabudu sanamu na waongo, ni sehemu moja.
Sehemu moja hapo.
Kwa hivyo wewe kama ni uoga umekuleta kumtafuta Mungu, hukumu yako unayo tayari imewekwa. Haleluya. Moto na kiberiti, hiyo ndio mauti yao ya pili. Kwa hivyo kuna watu wengi wamehubiriwa uoga. Alright? Utaenda motoni usipomkubali Bwana Yesu Kristo utachomeka. Wewe kuisha wewe. Kama unamfuata Yesu Kristo sababu ya huo uoga, wewe ushapewa kundi lako, utachomwa vile vile.
Hivyo hivyo na uoga wako.
Uogope usiogope, utachomwa vile vile. Praise to God. Wako mmeipata. Kwa hivyo sisi hatuko karibu na Mungu sababu ya uoga. Hatuko kwenye hilo kundi. Je, tafakari ya babu ya pili. Wewe unakuja karibu na Mungu na kuamini Mungu sababu ya haja zako. Alright? Kuna maandiko pia kuhusu wewe. Marko 2:25 nasema hivi. Akawaambia, hamkusoma popote ilivyofanya Daudi alipokuwa na haja. Daudi alipokuwa na haja alivunja amri ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Kulikuwa kuna vitu ambavyo ilikuwa tu ni makuhani peke yao waliokuwa wanaruhusiwa kula. Haleluya. Lakini sababu ya haja, Daudi sababu alikuwa na haja, akavunja hiyo amri, akaingia hekaluni, akachukua mikate ile ya makuhani, akapelekea jeshi lake, akavunja sheria. Haleluya. Kwa hivyo kama wewe ni haja inakukaribisha karibu na Mungu na karibu na Yesu Kristo, kuvunja sheria ya Mungu iko mkononi. Haleluya. Praise be to God. Unasikia tafakari ya baba inasema hivi basi. Je, ni kuabudu? Aha. Je, ni kuabudu? Iko pia maandiko. Haleluya. Neno la Mungu linasema hivi. Lakini sasa inakuja, siku inakuja, nayo sasa ipo. Alright? Ambao waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba anawatafuta hao. Kwa hivyo wewe kama umekuja kwa kumwabudu Mungu, basi Baba anakutafuta tayari, utakutana naye. Lakini kama ni uoga, pole. Haleluya. Kama ni haja zako, pole. Na mahubiri leo yote mengi ni kuhusu haja. Haleluya. Oh, utabarikiwa, utaka passport uende Amerika utapata hii haja yako tu. Haleluya. Hao ni watapeli ambao Mungu ameshawataja mapema na kusema wao wanapoteza wanawake, watoto wake wanapotelea pale sababu wamekosa maarifa, wanafuatana sababu ya uoga.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hatuogopi. Hapana. Praise to God. Hatuna uoga sisi. Tunakwenda kwa Mungu sababu Tunapenda. Tunapenda sababu tumejua ametupenda na sisi twapenda, twampenda. Praise be to God. Usinihubirie uoga, sitaki. Mimi nimeambiwa usiogope, na kundi likaambiwa msiogope enyi kundi dogo. Ni mapenzi ya Baba yenu wapatie ufalme. Hallelujah. Praise be to God. Kwa hivyo tumekuja hapa kumwabudu Mungu. Hata ninapozungumza hivi nampa sifa na utukufu wake wote. Haleluya. Najua wengine wamekuja hapa kuomba. Msije kuomba hapa. Haleluya. Hapa si mahali pa kuomba. Oh. Hapa ni mahali pa kuabudu. Ukitaka kuomba, enda ujifungie chumba chako, uombe kwa siri.
Chumba
Baba yako aonaye kwa siri atakupatia waziwazi. Haleluya. Lakini mmedanganywa, mnakwenda kanisani kuomba. Hapana, hatuji kuomba, tunakuja kuabudu Mungu katika roho na kweli. Hiyo ndio sababu tumekusanyika hapa. Praise be to God. Kwa sababu ukitaka kuomba, enda tu kwa chumba chako ujifungie. Ndio maandiko yamesema hivyo, sio mimi nasema. Hallelujah. Praise be to God. Neno la Mungu linasema nini kuhusu kuomba? Msiwe kama Mafarisayo. Haleluya. Sasa wewe kama ni una tabia za kifarisayo, wacha. Anza kuwa na tabia za Kiyesu Kristo, ambapo yeye popote alienda alimtukuza Mungu kwa kutenda mema. Haleluya. Mungu akaonekana ndani yake. Praise be to God. Msikia tafakari ya babu hiyo? Praise be to God. Kwa hivyo sasa tuanzeni, tubadilike, tubadilishwe nia. Haleluya. Tubadilishe mawazo yetu ndio tuweze kufuata Mungu kwa njia iliyo sawa. Sababu hakuna njia nyingine ya kumfuata Mungu ila ufuate ile njia ambayo Yesu Kristo ametengeneza.
Yes.
Haleluya. Sababu Yesu ndiye njia ya uzima. Haleluya, Yesu ndiye njia ya uzima. Kwa hivyo ametengeneza njia, ametengeneza njia. Hey. Njia gani? Mimi si mwimbaji, sasa nyinyi imbeni. Ametengeneza njia. Njia. Ametengeneza njia kwa ajili. Sasa Yesu Kristo ametengeza njia kwa ajili yako, ijue hiyo njia uifuate. Praise be to God. Usidanganywe. Nitawaambia kwa nini leo ninataka kutangaza habari hizi ili pasidanganyike mtu tena. Haleluya. Na ukitaka kudanganywa, udanganywe sababu wataka, si sababu hujui. Haleluya. Praise be to God. Hiyo tafakari ya baba. Mungu awabariki sana. Hakushinda kusema shapara paparutu papagara kashaka bora ya baba pete mara boboke kwa pete vitisho kwa uongo tu. Haleluya. Ukitaka kuongea ndimi, enda ujifungie kwako. Hakuna mtu anaongea ndimi kunishinda hapa. Haleluya. Praise be to God. Yeah, mnanionaje? Nimejaa Roho Mtakatifu. Nikiingia pale kwa chupa, hata hapa zinakuja zinakuja, naziambia wewe tulia, tulia, tuliza, tuliza boli. Hapa ni pahali pa kuabudu. Haleluya. Nikiabudu kwa lugha ambayo haieleweki, sasa ni nani atakayefaidika? Haleluya. It's your own edification. But maandiko yanasema kuongea na ndimi si mbaya, lakini it's for your own. Lakini ukitaka kuongea na ndimi, ziko ndimi. Haleluya. Ongea hapa Kijaluo nisikie Kikamba. Nijue kweli hapo iko na iko Roho wa Mungu. Sababu Petro aliongea Kiebrania wakasikia Kikwao, kila mtu akasikia, wakasema hizi hizo ndimi, hizo ndio ndimi ambazo tunazitaka kanisani. Wewe simama, wewe watoka Burundi au Rwanda, uongee Kirundi hapa, alafu mimi nisikie Kikamba. Haleluya. Nisikie huyu asikie Kijaluo, mimi nisikie Kidharaka, wasikie Kiluya. Tukuulize waongea lugha gani, useme naongea Tafsiri. Praise be to God. Unanipata? Wacheni kutishwa tishwa, ndio vitisho tu vidogo vidogo. Sisi tunamwamini Yesu Kristo kikweli, sababu tumejua yeye alikuja kudhihirisha Mungu, Mungu asiyeonekana. Haleluya. Praise be to God. Mungu asiyeonekana akadhihirishwa ndani ya Yesu Kristo. Ni kitu gani ambacho alikuwa akionekana? Ni lile neno la Mungu lilikuwa lionekana, lilikuwa likisemwa juu ya mlima kule. Haleluya. Wanasikia neno lakini Mungu mwenyewe hawajamuona. Haleluya. Praise be to God. Mungu anasema sasa naenda kuongea nikionekana. Yes. Haleluya. Hapo awali alipokuumba wewe na mimi, nisikize kwa makini. Alipokuumba wewe na mimi, alikuumba kwa mfano wake mwenyewe ili yeye adhihirishwe na wewe.
Yes, kweli.
Haleluya. Praise. Ili ukiongea watu waseme Mungu amesema.
Amesema.
Yes. Lakini bahati mbaya, sababu alikuwa na mpango wa kutuokoa.
Yes.
Haleluya. Akafanya, akaachia mtoto wake wa kwanza, firstborn wa kuumba, firstborn wa kuumba. Haleluya. Ambaye ni Adamu wa kwanza. Adamu wa kwanza akapoteza, haleluya, ile nafasi yake ili ya kudhihirisha Mungu, akadhihirisha roho ingine. Wajua Mungu ni roho. Roho aliyedhihirishwa na Adamu na Hawa kwa viumbe vile vingine ni roho si ambaye wa Mungu. Haleluya. Ambaye alikuwa akawaambia msile, na wao wakadhihirisha roho ya kula, walikuwa na haja. Haja yao kubwa ilikuwa ni wafanane na Mungu, bila kujua kwamba Mungu mwenyewe amewaumba kwa mfano wake yeye mwenyewe. Haja zingine tulizo nazo tayari Mungu ametimiza, lakini hatujui zimetimizwa. Tunazidi kuomba omba. Haleluya.
Yes.
Wangeamini kwamba wameumbwa kwa mfano wa Mungu, hiyo haja yao ya kutaka kuwa kama Mungu ingekuwa imeshatimizwa ndani yao kwa kujiona kwamba haleluya wako kama Mungu.
Hey.
Praise be to God. Hiyo ndio maana Yesu Kristo alipokuja katika mfano wa mwili alisema, mapenzi ya Mungu yatendeke, yangu yavunjike. Ewe mwili uko dhaifu, lakini hunitishi. Wewe nenda ukafe. Mimi naamini uwezo wa Mungu wa kunifufua. Kafe ndio uone, kufa uone, kufa uone.
Yes.
Haleluya. Akaambia mwili wewe kufa uone. Uone kuna uwezo wa Mungu ambao unaweza kunifufua. Haleluya. Na akaenda wakamgongelea misumari, wakamtoboa mbavu zake huku, akasema imeisha. Haleluya. Akasema lakini wewe mwili baki, baki pale, una uwezo wa Mungu upo, sababu mimi najua uwezo wa Mungu peke yake.
Yes.
Oh, praise be to God. Wewe wajua uwezo wa Mungu au unashangaa tu?
Hey. Yes.
Wewe unajua uwezo wa Mungu au unashangaa tu? Nipatie. Praise be to God.